Bahati mbaya ndani ya mwezi mzima akaunti yangu ilikuwa mikononi mwa mtu nisiyemfahamu. But now the account is back and everything is okay. I have Mama Ntilie and I have new song.
Okay.
Okay.
Nice.
Hongera sana.
Blood, Wakati anazungumzia kuhusiana na Instagram kuna kitu najiuliza ni kwamba sasa hivi Shilole hawezi kutoa ngoma mpaka Instagram hiyo hewani, vitu kama hivyo.
Thank you. No, kuwapa attention mashabiki wangu. You know, sasa hivi dunia imeenda kwenye utandawazi mwingine kabisa. Kuna mwingine anaweza asiangalie nyimbo kwenye redio, kwenye TV, akataka kwa bahati kwenye page yangu, link yangu. Did you know that?
Okay. Okay.
Okay.
Shilole, unaenda tuition nini? Mbona kaa Kiingereza kinanyooka hivi?
Ah, niko vizuri, niko vizuri.
Speaking of Shilole, King Shua, mara moja kwanza, kuna wasanii wamekuwa wakisema kwamba Shilole bado sana kwenye Kiingereza, akiwemo Gigy Money amezungumza na Planet Bongo akasema Shishi kwenye Kiingereza bado sana.
Leo okay.
Hii unalichukuliaje kwa wasanii wenzako kukusema hivi?
Mimi kwa kweli, labda tu nikwambie ukweli, Kiingereza is not my language. Kwa hiyo nikisema bado ama sio bado, hainilazimishi sana kukijua sana, but I'm trying to speak it.
Oh.
Nalazimika kuongea lugha yangu na pale panapobidi nitaongea.
Gigy Money anasema kwamba yani umfikie hata kidogo kwa sababu yeye ameenda shule alafu hujaenda shule.
Eh, hilo ni kweli, hamna shida.
Unakubaliana hilo?
Kama kaenda shule sawa, kwani watu wanataka watu wanaenda shule.
Mm.
Eh, bwana umeenda shule na hela wewe unayo. Ah, basi.
Weka mpango labda ya kumvuta mwalimu nini akufundishe.
Eh, kwa hiyo mimi sina hata time ya kumuita mwalimu. Unafanya tuelewane hapa. Mimi naongea na mzungu kuliko nyie.
Shishi, unadhani kwa nini Gigy Money anakutafuta hivyo? Kwa nini anakuchokonoa?
Hapana, ni mdogo wangu. Let's say ni mdogo wangu, kwa hiyo sometimes lazima apite kwa dada yake ili aweze kupata some courage.
Kiki.
Yeah.
Kwa hiyo mimi watu kama hawa wadogo zangu nawachukulia tu poa. Umeona?
Okay.
Hamna tatizo.
Shishi, kuna baadhi ya watu ambao wameisha kula kwenye mgahawa wako na wana complain, wanasema mapishi sio mazuri. Ni kweli au basi tu kutafuta nini wewe dada wewe? Hii tatizo linakuwaje? Ni wahudumu au ni msosi wenyewe?
Ah, hiyo sio kweli. Unakuta sometimes unajua hapa tuna baadhi ya vitu ambavyo vinapatikana special of the day wazungu wanaita. Kwa hiyo ukija siku ya Jumatatu ukataka biriani, utakuja utaanza kujilaumu tu. Kwa sababu gani? Mimi hapa Ijumaa ndo huwa na biriani pekee hapa Shishi Food.
Okay.
Kuanzia Jumatatu mpaka Jumapili na kuendelea hapa mpaka kama hospitali tu kwamba hapafungwi muda wote, labda kwa usiku mwisho saa 6.
Naam.
Chakula kizuri all the time. Ask the guy I'm with him and I ask the another guy.
Okay. Okay. Tunashukuru kwa kujua kwamba King Shua na kameramani wetu wamekula hapo.
Anaongea huko, anaongea atakuwa na jealous na mimi huyo.
Tunashukuru kujua kwamba King Shua na kameramani wetu leo lunch yao ilikuwa ni nzuri.
Umeona, kwa sababu mtoto mwenyewe mzuri mio famasiani, mtoto wa Kiarabu mie, kitoto kikiliki.
Unajua Blood, hapa hapa mtoto wa Kigiriki bana, nimegundua kitu.
Hey.
Unajua wewe ni chotara na Shimi pia ni chotara. Niulize kwa nini?
Kwa nini?
Mimi sina uhakika sana kama ni chotara, ila wewe ni chotara. Kama umechanganya kabila kutoka kwa mama na baba, basi wewe ni chotara wa kabila, hata mimi ni chotara pia.
Ila mimi hamnifikii na uchotara wenu.
Eti Shilole,
Mimi nimezidi. Oh.
una mpango wa kufanya collab na wasanii wowote international? Maana tunakuona kama vile unafanya collab nyingi sana na wasanii wa huku kulikoni wa nje, sijui kina Tiwa Savage, Davido, nani?
Yeah, chillax, chillax. I want
Oh.
to tell you something.
Tell me, tell me.
I have new song, the another one, the other one, at Kiki Limits. You know that I was there.
I know it.
Yeah, I was me and Ayo from Nigeria.
Yes, yes.
Hey, Jay.
Did you hear me?
Yeah, I hear you. So una mpango kuongeza au ndio hiyo tu?
Yes, of course, but kuna vitu lazima nivifanye. I don't need to release the song la kwamba tu nimerelease song. I need help song, you know?
Yeah.
Okay. Wakati unataka heavy song, juzi kuna Planet Bongo ulizungumza kwamba sasa hivi upo kwenye mahusiano ni vitu kama hivi. Swali langu ni kwamba tulia basi.
We kaka wewe. Wewe.
Bichao alikuwa anamsikiliza pale anajibu vizuri kabisa kwa sababu upo kwenye mahusiano ni vitu kama hivyo.
Ah,
Upo kwenye mahusiano na nani?
ninaye boyfriend, mimi ni mtu wa kike babu wewe. Sawa. Ninaye mchumba so.
Okay, so sasa hivi tunaweza tukamjua au
Mbona huyu hujatutangazia, hujatuonesha kama ilivyokuwa Boykaro?
Kabisa hivi soon Mungu atasaidia.
Shilole anasema ametolewa barua hivi soon, Mungu atasaidia.
Shilole
Kwa hiyo sisi tutegemea kwamba Shilole
Tualikane kwenye harusi.
Dada mwaje, mume wangu huyu kaingia.
yuko wapi? Hem tumuone
mume wake
King Shua, make sure tunamuona.
King Shua. Hem tumuone basi.
Mume wangu ni ustazi lakini yani sio mwanaume anaona hawezi kumuona.
tumuone basi kidogo tuzungumze kidogo ni vitu kama hivyo.
Never, never, never.
Wageuza tu kamera.
Never, atakuwa ni surprise baada ya harusi ataonekana.
We geuza tupe
Kwa hiyo
Wageuza
exclusive.
tutegemee baada hayashuka Blood akishuka tageuza of course.
kamera. Mfuate.
Hamwezi kumuona. Never.
Hata gari tu, hata gari
Haya, nageuza kamera kama
We don't, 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 acha mambo yako mwanangu.
tuone.
Acha.
ndio huyu. Ndio huyu.
Ah, si sure. Sio yeye, sio huyu.
Nimemwona Serengeti Boy fulani.
Nilikuwa nishtuke dogo dogo.
La. Si.
Oa, Sure Boy. Ngoja sisi ngoja kwenye break alafu tukirudi tutazungumza mengine kama atakuwepo, tafuta na fan mmoja pia hapo aweze kumuuliza Shishi maswali, au sio Blood?
Basi haina noma Blood, yapo mengi sana tutaduka nayo baadaye.
Haina noma. We Shishi wewe.
Sio kwa mabusu hayo.
Hey. Guys, guess what? Tunaenda kwenye short break and we'll be right back in the building right here. Don't go anywhere. Best show in town. We're killing time like nobody's business. Welcome back in the building. Watu wangu kutoka Kenya right now, Kampala, Burundi, Kigali, Bujumbura. We miss you so much and we love you, especially watu wangu wa Congo. Najua mna support show na mnaangalia sana. Pia watu wangu wa Burundi, you love the show, you support EATV. We love you too guys so, so, so much. Tumerudi mjengoni na hii ni time ya kudondoka na dongo letu leo, right?
Yes, ni kwa wale watu ambao wanapenda kuleta ushikaji kwenye biashara za watu, yani keep your business away from marafiki ambao wanajipendekeza sana to a point kwamba wanashindwa kuheshimu your business na urafiki wao, kwamba wanaweza wakaja wakala au wakachukua vitu kwenye ofisi yako kwa sababu wanadhani wewe ni washikaji sana and stuff like that. So weka urafiki mbali na washikaji ambao wanaingilia biashara yako na vitu kama hivyo.
Yeah, weka washikaji mbali na biashara yako.
Na nini? Yes.
Na
Shishi Trump.
eti Shilole, kuna marafiki zako ambao wanakujaga kula bure hapo kwenye mgahawa wako afu wanaondoka.
Ah, hamna anayekula bure hapa. Mimi mwenyewe natoa hela zangu. Waje kula wao kina nani wamenioa?
Wewe hauna mkopo wewe?
Hamna hapa mkopo. Mkopo amesafiri, kinachotakiwa cash.
Naam. Ni kitu.
Asa sikia, zile pesa ulizokuwa unaringa nazo sana Instagram, tukajua labda kuna shughuli nyingine itaendelea.
Okay.
Vipi yale madola?
I have, this is mine. Ni za kwangu
Yeah, I like it.
Zimepatikana kwa ajili ya biashara hii au okay, sio bishi nyingine.
kwa ajili ya biashara yangu. Yes. Ah ah. Kwa mbisheriani itakuwa uongo.
Unajua kuchezea dola usahau ni vigumu sana ujue Shilole.
Okay.
Ah, ni kwa ajili yangu.
Alafu zilikuwa dola mia mia.
Ngoja nikwambie. Unaambia hivi, hata Magufuli anasema sio fanya kazi na hasira. Ukizipata dola kama ni za kwako za halali, chezea unavyotaka. Ili umezitafuta.
Naam.
So sasa hivi tukiangalia maximum kwa muziki na chakula, unahisi kipi ambacho kinalipa sana?
Mimi bado mziki utakuwa unanilipa sana, lakini yani mziki ndio umeleta chakula ujue.
Yeah. Okay.
Umeelewa?
Yeah.
Kwa hivyo vinanisa, nisipopata show bado naendelea kukubengi kwenye mafudi.
Okay.
Sijui umeelewa? Kwa hiyo siku nikiwa na show yangu kunaendelea na mambo mengine.
Yeah.
Kwa hiyo mimi silali na njaa.
Lakini hatutegemei siku kuona kwamba umeacha kwa sababu mara ya kwanza ulianza kama video queen, then ukaingia kwenye movie, then ukaingia kwenye muziki.
Ah ah. Yaani na maana mimi kila siku na improve. Yaani kila siku na improve. Natoka sehemu moja na sehemu nyingine. Yaani na improve sana more than
Hivi Shilole, design kama ulikiki sana wewe na Boy Caro, unajua mpaka ma birthdays na nini, boyfriend ikaenda ikawa bonge moja la talk of the town.
oh.
Sasa hivi unajisikiaje yule boyfriend wako yule yule ambaye hadi aliandika pia na vitu kama hizo, yuko na mtu mwingine ambaye inawezekana alikuwa ni rafiki yako pia?
Ah, sijisikii vibaya kwa sababu mapenzi ni kama daladala, ukishuka anapanda mwenzio. Kwa hiyo mimi hata sina tatizo yani hata kidogo.
Au kwa hiyo mkikutana hivi mnapiga story au hamuongeleshani?
Kama nani sasa unamsema?
Boy Caro.
Boykaro.
Ah, kwa kweli mimi sijai kuonana naye, niwe tu mkweli. Sijai kuonana naye kabisa katika tangu tumeachana, sijai kuonana naye.
Okay.
Kwa wewe sasa hivi umepanda daladala lingine, si ndio?
Kuhusiana na
Of course.
Unashukia wapi?
hapo kitu ambacho najiulizaga sana na watu wakawa wananiuliza wakati nimepost kwamba nitakuwa na Shilole ni kwa nini ikitokea issue yoyote kama Nuh amekosana labda na girlfriend wake, wewe unahusishwa. Unafikiri kitu gani ambacho kinafanya wewe uhusishwe na hivyo vitu?
Kiukweli hata mwenyewe sielewagi.
Sijuagi kabisa, yani sielewi.
Au mnakutanaga kidogo?
Vishaishaga. Sasa sielewi inakuwa nini lazima wanitaje mie. I don't know why. Labda ni kwa sababu ya nyota yangu maskini, labda wanizungumzia, lakini mi sielewi kwa nini.
Shilole, ikitokea kati ya Nuhu na Boykaro kama inabidi mrudiane, ni yupi ambaye uko tayari kati ya hao wawili?
Oh, hamna hata mmoja.
Ah, wewe, Shishi, yaani
Hamna hata
Anyway, Shishi.
hiyo ni kweli.
Shishi.
Hiyo ni kweli.
Unaonekana umenenepa sana, na katika vitu ambavyo watu wanapenda, sikia mam, watu wanaopenda ni maono yako, jinsi unavyoruka na kucheza kwenye stage, na ulivyonenepa hivi vipi kwenye kuperform katika muziki yako, utaweza kweli?
Nimefurahi maisha yangu mapya. Umemwona Liana kwani? Liana umemtizama au unaniona mie tu shoga yangu?
tuoneshe Sure Boy, tuoneshe kidogo hata kwa mbali kidogo. Maana tujamuona chini Shishi baby.
Bwana, hebu niache bwana.
Kitu ambacho nilikuwa najiuliza kuhusiana na unene wake, Shilole mbona kama tumbo lake limenenepa hivi tayari?
Kwa hiyo nina mimba.
Tayari.
Cheki mambo yake.
Maana tumbo kama limekubali.
Huo ni nguo, sio kweli.
Au blood mimi naona vibaya.
Hii ni nguo tu na kuchanganya.
Brody, inawezekana mimi na wewe hatuna ujuzi lakini hata picha.
Ah, ni kunenepa tu, watu tumeridhika.
Nashangaa. Sasa tayari naye boyfriend tutegemee kwamba unaweza kupata mtoto soon mwingine.
Of course, lakini sio kwa sasa.
Bado bado sana. Okay, tukizungumzia kuna mahusiano, unajua anasemaga mtu ukiwa na ex wako mnaonana mara nyingi sana mnaweza mkakumbushia vitu kai. Naye mrefu mwanzo naona mara nyingi kama mpo pamoja, haitokei walau bado kidogo.
Ni mshikaji wangu sana na ni mwandishi wangu wa nyimbo zangu. Hata nyimbo naotoa ameandika yeye. Kwa hiyo ni mshikaji wangu sana, tunaheshimiana kuliko maelezo.
Okay.
Amkumbushie.
Hata siku moja, hamna hata kidogo.
Tuzungumzie track mpya Shilole, unatarajia nini kutoka kwenye ngoma yako mpya?
Najua mashabiki wangu wamenimiss na wamenimiss na miezi 5 sasa tangu sijatoa ngoma.
Yes.
Tangu Watoto Kiki nimetoa hajapata ngoma nyingine.
Ndio.
Kwa hivyo nadhani Watoto Kiki imekaa vizuri, wameielewa. So ina deserve sasa hivi nipate ngoma, nitoe ngoma mpya kwa mashabiki zangu. I have new song. The name of the song inaitwa Kigoli. Humo ndani kuna maneno fulani ya rapsha rapsha nini, mwanamke kujiamini, hasa ukipata anayekupenda nini. Yaani hatari hata kutumia uba
Oh yeah.
So umemwimbia bwana ustazi au vipi?
masafa. Nimeimba tu nyimbo ambayo itakuwa nyimbo.
Mahaba ustazi.
Anyway, ndio.
Alafu Shilole unaonekana una vipende hivi vijana.
Hivi
Sinaona ulivyomkumbatia Mr. SMC hapo nini? Bwana we.
Hata
Kama vile
mimi sipo wote.
nini?
Nakwambiaje? Inaonekana hivi vijana vijana hivi vidogodogo unavipenda sana. Sinaona kama ulivyomkumbatia hapo presenter wetu.
Sasa na wewe naye hutaki ni show love na wewe.
Haya, show love, mshow love basi.
show love, show love, show love.
Mshow love hapo.
Si nimeshow love.
Mshow love tena zaidi, mchumu hata kwenye shavu basi.
Ah, bana, hebu acha mambo hapo.
Shishi.
Ustazi yupo pembeni Claudi.
Yupo.
Shishi, hivi ulivyoona ile picha ya Ben Pol alipopakwa mafuta kwa ajili ya kuintroduce ngoma yake ya tatu, ulichukuliaje hilo swala? Lilikuwa ni kiki fulani hivi kwa ajili ya kuintroduce hiyo ngoma, na wewe ushasema utakagi kiki. Wewe ulilichukuliaje ile swala la Ben Pol?
Unajua bana, Ben Pol mimi ni mshikaji wangu sana. Sasa nataka kwanza kumuongelea mambo hayo. Nakuwa namkosea. Ni kazi tu katika harakati zake naye za muziki wake. Kila mtu anajaribu kuangalia anatoka vipi.
Ila kwa mtazamo wako ulichukuliaje?
Wana kuitotesha toke vipi? Toke vipi? Eh?
Okay, kuna siku nilikuwa napita pita Instagram nikaona kuna show umepost upo kwenye hiyo show, kama shabiki alitoa ile nguo ya ndani ukashuka kwenye show.
Sawa mama.
Uliacha kabisa ile show kuperform ama ilikuwaje?
Hapana, niliperform, ni shabiki tu ambaye alikuwa ameniletea zawadi eti jamani ya chupi nyeusi. Kweli?
Kodi ivaa ukachana nayo.
Ah, niona saizi ni ndogo.
Ah.
Ilikuwa ningevaa tu pale pale.
Ila ingekuwa kubwa kubwa ungevaa fresh eh?
Mbona kwani tatizo nini kwani?
Huyo
Nini shida?
Sawa.
shabiki aliondolewa au aliendelea kuperform? Alibaki kwenye stage?
Alibaki kuendelea kuangalia show sababu alichotaka kuleta ameniletea.
Now.
Kisha nifikia usiku.
Na okay, sure boy.
Ni love.
Mzee kama inabidi tuondoke na msefu wetu huko hapo pia inabidi tuageage ili tuweze kusema bye bye. Unaniambiaje mzazi?
Okay, basi haina noma, of course tunajua kwamba helicopter all time tutakuwa tunadondoa kila Jumanne time vitu kama hivyo. Tunadondosha mastaa lakini pia wale mafans ambao wanakuwa wanaangalia Five Select na vitu kama hivyo. So Jumanne ijayo ninavyo vingi ambavyo nitakutanisha navyo, lakini kwa watu ambao wana business zao nini wanataka kutangaza na Five Select kupitia Skype pia wanaweza kutucheck kila kitu kikawa sawa na kitu kaa hivyo.
True that. Naam.
Karibuni sana Shishi Food hapa, nawapa ofa mje.
We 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 we.
Everything I have, any drink, any moment.
Tunakuja any moment. Tunakuja Shishi. Asante sana Shilole.
Ah, thank you sana Shishi, we love you.
Umetisha mama.
Bye.
Oi, guys. Yeah, that was Mr. SMC right now kupitia Skype na Shilole baby akikuelezea exactly kuhusiana na muziki wake ni nini ambacho amekiandaa kwa ajili ya kuja. Anasema kwamba alikuwa kama amerelax hivi baada ya Instagram account yake kuwa hacked na ikiwa imeshikiliwa na mtu asiyemfahamu, lakini kwa vile kaishairudisha mikononi mwake, soon tutarajie ngoma kali, track kali na msosi pia unazidi kuendelea kuwepo. Tufungue safe. Turn up the lights. I'm looking for her. Yeah, man. Zeka the future right now. I'm talking about turn off the lights. We're back in the building by the short break. I go by the name T-Block 360, the best present in town, Mr. Untouchable. You can call me the groundbreaker. Au sio? Now.
Tumetoka kuona Shilole right now na Mr. SMC King Shua, na unaweza kudondosha comment yako kuhusu interview ambayo imepita na Shilole, na pia unaweza kudondosha comment yako kuhusu ni nani ambayo haiwezi kupita siku bila wewe kumcheki either kwenye simu au kumcheki face to face kwa ajili ya kumsalimia, kumpa halas and stuff like that. www.facebook.com/tv.tv.
True that. Tuko na Ali in the building right now. Ni aje?
Alinipishe.
Kwema.
Nakwaje? Mia mia baba.
Karibu sana Ali, nipishe.
Asante.
Mambo naenda.
Kama kawa.
Okay, brand new track, si ndio?
Yeah.
Mupenzi. Ni nini tumezungumzia humo ndani?
Yeah.
Inawezekana ikawa ni mapenzi lakini labda kwenye version nyingine.
Yeah, mapenzi yaliyozungumzwa mle ni tofauti kidogo. Ni mtu ambaye alishakuwa na mapenzi na mwisho wa siku yule aliyokuwa naye mara ya kwanza hamjutii, yani kuwa naye. Yani hajutii kwa nini ameachana naye. Lakini kwa sababu hajutii kwa sababu gani? Amepata kitu kipi ambacho kinafanya amsahau yule.
Okay.
Hivi
Kwa hiyo is simple yani.
so far management yako imekusaidia kwa kiasi gani?
Ya, namshukuru Mwenyezi Mungu. Unajua hamna kitu kikubwa kwa sisi wasanii kama kufikiria kitu ambacho hufikirii kama kitafanyika alafu ufikirie kifanyike. Sio kama mnanielewa vizuri?
Nope.
Yaani nataka nifanye video na Hanscana.
Okay.
Nataka nifanye video na nataka nifanye audio na Loli.
Oh yeah, lakini vimefanyika.
Vimefanyika.
True that, true that.
Nataka nifanyiwe promo kitu fulani, nataka uende 5 Select umefika. Kwa hiyo
Hapo hapo. Ulikataga gari la kuhongwa. Vipi sasa hivi management imesababisha tuna usafiri wetu wenyewe?
ya soon tu, yani soon tu bado kama siku kadhaa wiki tu. Yeah.
Mashine ifike. Oye, umesikia bado soon, yani few days.
Ali, umeanza kuwika siku nyingi sana, ila nahisi kama bado uko pale pale. Unadhani shida iko wapi?
Yeah, unajua
Sasa hivi utakiwa mtu mkubwa sana, unajua eh?
mimi ni mkubwa.
Ah.
Mimi ni mtu mkubwa. Unajua kwa sababu gani? Watu wengi hawajui kwa nini maana ya ukubwa wa mtu.
Okay.
Unajua kama mfano T-Boy. T-Boy alivyokuwa anaanza mpaka sasa hivi huwezi kumtaja T-Boy mdogo mdogo kama yule ya nyuma alikuwa yupo.
Naam, naam. True that, kweli.
Ukijizungumzia wewe.
Yeah, na mimi swali nipishe yule ambaye unaweza zungumziaga vile kwa sababu long time kama mlikuwa mnanifuatilia maisha yangu ya nyuma wakati kwenye mabendi, swali nipishe huyu ambaye alikuwa napata interview mwenyewe peke yangu 5 Select, napata show mwenyewe naruka, lakini kipindi kile bila kundi la bendi siwezi kwenda. Kwa hiyo ni mtu mkubwa na ukubwa wangu mimi kingine kikubwa ambacho nashukuru Mwenyezi Mungu. Alinipishe leo, alikuwa kila mmoja na dream yake kwenye maisha yake. Kwa hiyo 90% ya watu weusi wanajuaga kuwa mtu mkubwa labda ni kuwa na magari, majumba. Hapana, ni ndoto yako ikitimia, hata kama utakuwa kuna kitu kidogo kimetokea, lakini bado alinipisha heshima yako ipo. Mimi najiona ni mtu mkubwa tu.
Hapo katikati kwa kuna silence ya kutosha sana.
Yeah.
Ilisababishwa na nini? Hali akawa kimya, track mpya hakuna. What ni nini hasa?
Yeah, unajua tangia mimi matatizo alinikutaga haikuwa niko sawa sana, wala alikuwa mipango yangu iko kiivo. Labda niongee tu ukweli. Kuna muda nilikata tamaa nikasema da, hebu ngoja kwanza nikaushe kwanza nifanye mambo mengine.
Kausha.
Lakini management yangu ambayo iko sasa hivi ilijaribu kusababisha mimi mpaka nimefanya tena kuni cancel, kusema bwana Ali wewe una uwezo wa kufanya na una uwezo wa kupata kile kitu ambacho ulikipoteza.
Okay.
Sio, unanieleweka vizuri? Unajua usichukulie kitu ni kidogo tu ambacho kimenikuta.
True that.
Labda sometimes kuna mtu yuko jela ukachukulia yule jamaa amepita na gari ya anapelekwa
Yeah.
Sio pazuri, sio pazuri.
mahakamani ukachukuliaga hivyo.
Yeah.
Kwa hiyo ni kama hivyo yani ukimya wangu huo.
Yeah, na mimi
Kwa hiyo
Hivi tufanyaje? Wasanii wengi nao pia washakata tamaa na hawajarudi kabisa.
yeah.
Maybe wamekosa hiyo management ya kuwa push behind kwamba you can do better.
I think
Tufanyaje kwa ajili ya ku bring back wasanii ambao ni wazuri na wana madini lakini wamekata tamaa?
mimi nafikiri kwamba watu wana vipaji na 90% kama ulivyosema kwamba kukata tamaa. Na mtu anakata tamaa, je, amekata tamaa na nini labda? Kuna mtu mwingine tunaona anapeleka ngoma hazipigwi. Tukiona naimba sana studio, akifika labda hela nauli kwenda studio, kuna vitu vingi vya kufanya. Yule hatakiwi kukata tamaa. Kwa sababu gani? Hakuna kitu kinakuja easy. Kila mmoja alianza kuhustle na akafika ndoto yake ilipo. Kwa hiyo management au mtu ambaye ana uwezo wa kumsupport mtu mmoja ambaye anataka kukata tamaa, kama yupo afanye, angalie kuna nini, kwa sababu kuna mtu mwingine kipaji chake ni hicho.
Okay. Afanye okay.
Kwa hiyo kama hivyo.
Okay. True that. Oi, pia ni time ya kuitazama ngoma ambayo maybe ulikuwa unaisubiria kwa hamu au ulikuwa ukisikia tu kwenye midomo ya watu na ukupata nafasi ya kuitazama. Let's press play right now.
Ooh, hey, yeah. Aliyefanya niimbe wimbo wa mapenzi ni yeye.
Mamangu mdogo, yani haipiti siku bila kumpigia au wala haipiti siku bila kuonana naye, kusema ukweli. Yani kama sio leo saa 4 basi saa 12 jioni nitaonana naye. Kwa hiyo ni mamangu mdogo.
Oh, so cute.
True that.
Anaitwa nani?
Nice.
Anaitwa nani?
Anaitwa Mwanahali.
Big up to you, Mwana Ali.
See me?
My mom. Hii kwa sababu she always calls me.
Okay.
She always ananipigia like all the time na and asiposikiaga sauti yangu au nikimtumia tu message anaona haridhiki, so I have to call her. Na ikiwezekana video call, hata kama tusikiane network ni mbovu, lakini ananiangalia tu hivi hata haelewi ninachoongea. She's good. She's like, nimeridhika.
Yeah.
So I think it's my mom. Yeah, anakuwa na ile nani sana kuni to you?
Good stuff, good stuff. Mi bebe.
Yeah, with you
Haipiti siku yani unajua lazima cross check, lazima cross check. Wapi? Fanya nini? Nani? Ah, okay, sawa. Saluni, ah, okay.
Sema zile video zako zingine muangalie na mahali pa kufanya zile video zenu.
Picha vipi? Naam, Ali,
Oh.
tunawaambiaje mashabiki kwamba inaweza ikatokea tena tatizo lingine, Ali akatukimbia tena mpaka apate ushauri ili aweze kurudi kwenye his game au vipi?
Yeah, ni swali zuri sana. Nilikuwa nalisubiri sana hilo swali. Yaani kiukweli mashabiki wangu huwaga mimi sio muongeaji sana, ila kwa sasa hivi yani kwa mipango niliyoiona tu imepangwa na mipango niliyoiona, inshallah Mwenyezi Mungu anaweza akaleta wepesi wake kwamba tumejipanga vizuri sana kusema kweli.
Okay.
Ya, hatuwezi kusema tukamaliza kwa sababu si binadamu, lakini kwa mipango iliyopangwa niliyoiona kwa macho yangu ni mizuri.
True that, true that. Naam.
Yeah.
Nice video by the way, audio pia kali sana.
Unapatikanaje? Unapatikanaje katika mitandao ya kijamii?
Kwenye Instagram napatikana kwa official Nipishe, Facebook Ali Nipishe.
Nice. Tulikuwa na Ali leo, pia tulikuwa na Shishi Baby. Kwa wale ambao kwanza unaungana nasi, umefeli kinoma noma, right?
Too late.
Yes, I go by the name T-Boy 360 na pia unaweza kunicheck kupitia mitandao yote ya kijamii kwa jina moja tu, T-Boy 360. Pia anaitwa Shemi, Instagram anatumia Vanilla Dama without an
Without double L or double anything.
hivyo tu, simple as that. It was a beautiful day. Ilikuwa ni Jumanne kali tena nyingine, sisi tuna sign out kwa siku ya leo, tunaishia hapa. Lakini kesho pia ni siku, right?
Yeah, usimsahau kumfollow King Shua 1 na alikuwa na helikopta lake kwa Shishi Baby.
Yep.
Na Saidi Wale, director Wale 255.
True that, true that. Mtaanza kulipia hizo.
We love you guys. Bye.
Kereke dikeke ya. Hey ya. Ayaga ayaga yo ya. Hey ya. Oh yeah, baby, make we go ya. Hey ya. Oh yeah, no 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 ya ya ya. Hey ya.